Zinazohangaishwa na ukosefu wa chakula na mahitaji mengine nyumbani kwa kutoa mchango wa vyakula na vifaa vingine vya matumizi vya nyumbani. Mtazamaji, wakizungumza baada ya kupokea msaada wa vyakula ulionunuliwa kupitia uhisani wa wateja katika baadhi ya maduka kuu, maafisa kutoka shirika linalojihusisha na ukusanyaji wa uhifadhi wa vyakula la Food Banking Kenya walikariri haja ya kuzifikia familia zinazokumbwa na mzigo uhaba wa chakula hasa katika majira haya ya kupambana na janga la korona.
The purpose of the joint activity today is that we are receiving food items that are the proceeds of the royalty bonus points that has been received from the many customers throughout all their branches. And today we are receiving maize flour, wheat flour, and even cooking oil.
These points have gone a long way to save lives, and it's going to be of much help to the vulnerable in the society.
Kwa hivyo kama mtu hawezi peana pesa, anaweza peana points zake ili hii chakula iende isaidie wale ambao wanahitaji. Kuna watu wengi sana wanalala njaa katika nchi yetu, especially wale wako kwa informal settlement, huko kwenye slums.
We have seen, especially during this time of COVID-19, there have been a lot of people who are going through a lot of difficulties, because a lot of them have been jobless, a lot of them have been struggling even to get food, and that's where Food Banking Kenya has really been of use.
Na mtazamaji, basi wikendi hii tunatarajia kwamba kule katika eneo la Uasin